Jioni njema, Mungu ametufikisha siku ya leo. Ningependa ya kuwa leo tujifunze jambo moja ama mambo mawili jioni ya siku ya leo. Jambo la kwanza ningependa tufanye, tungeomba ndipo tuanze. Hebu na tuombe. Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati tutakaponena neno lako, wale ambao watalipata katika mtandao, tumeweka mikononi mwako, wasaidie, wauze, wafafanulie katika mioyo yao. Kwa hiyo nimeomba uchepuke mbinguni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Ningependa ya kuwa kwa wale ambao mtapata mahubiri haya katika mtandao, mkaweze kusoma katika Biblia zenu, mkaamini ya kuwa hii ni devotion yetu ya jioni ya siku ya leo. Jambo la kwanza ningependa tufanye, ningependa ya kuwa tusome fungu moja. Waebrania fungu la 10, Waebrania 10 mstari wake ni wa 37. Inasema ya kuwa kwa kuwa bado kitambo kidogo, yule ajaye atakuja. Kwa kuwa kitambo kidogo, yule ajaye atakuja. Kwa wale ambao mmenisikia, sijui kama mnanielewa. Kwa kuwa bado kitambo kidogo, yule ajaye atakuja. Hivyo si kitambo sana, ni kitambo kidogo. Yesu anakuja. Upesi, Yesu anarudi. Jua ya kuwa wakati Yesu atakaporejesha ufalme wake, je, wewe utakuwa wapi? Hilo ni swali katika mahubiri yetu. Hilo ni swali katika mahubiri yetu ya siku ya leo. Wakati Yesu atakapokuja, je, utakuwa wapi? Hebu jiulize, na hata unaweza kaingia katika comment section ukacomment hapo, je, wakati Yesu atakaporudi utakuwa wapi? Waebrania mstari wa 10, Waebrania 10 mstari wake ni wa 37. Utasoma hapo. Kwa hiyo machache, wacha Mungu awabariki. Hebu na tuombe. Asante Mungu kwa yale ambayo tumejifunza, wale ambao watakao wapata ili yawaguze katika mioyo yao. Kwa hiyo nimeomba wacha apokee mbinguni katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Na hata ningependa ya kuwa kuambia, mnaweza ingia kule YouTube kwa channel yangu, msubscribe my videos and like, kwa sababu inaitwa Devotion TV. Thanks.